Klabu Wekundu wa Msimbazi tayari wamefika hapa KMC Complex baada ya muda mrefu sana kucheza katika dimba hili. Mchezo kwanza dhidi ya Tanzania Prisons wanakwenda kucheza hapo. KISUGU naye anashuhudia bwana timu yake namna ambavyo inafika hapa. Hii yote kuhakikisha kwamba wanakwenda kutimiza dakika 90 dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo utakuwaje? Dakika 90 zitakuwaje? Mimi sifahamu. Mtazamaji wetu wa Global TV, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuletea Global TV. KISUGU, tuendelee. Tulikuwa kidogo tunatazama kikosi namna ambavyo kinaingia hapa.
Moja katika timu bora kabisa bara la Afrika kwenda kuzungumzia Simba Sports. Lakini bahati nzuri jana BMT, Baraza la Michezo, nalo wameambiwa wa Tanzania kwamba moja katika timu bora Tanzania ni Simba Sports. Lakini hii ingekuwa ajabu endapo BMT wangefanya vingine tofauti. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba, ubora wa Simba kwenye bara la Afrika unajulikana. Simba ni ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tofauti na linki zao ambazo wanazitoa hawa vichwa mchware hawa. Lakini ubora wa Simba bado uko pale pale kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana CAF. Kama CAF wanatambua ubora wa Simba timu ya 10, kama Afrika Mashariki kwa maana CECAFA wanasema Simba namba 1, kwa nini Tanzania tusiwe namba 1?
Kwa hiyo ungeshangaa kuona BMT tuzo ile
Ningeshangaa BMT. Nichukue nafasi niwapongeze sana Baraza la Michezo la Taifa BMT. Wamekwenda wametenda haki, tulideserve kwa klabu bora Tanzania na tuna haki ya kwa klabu bora Tanzania. Wako watu ambao nimesema wanapangiwa ajenda na watu wakazungumze, lakini pindi utakapopangiwa jaribu kutumia na akili zako. Na hii kwa nini utumie katika akili zako? Ananikumbusha Rais mstaafu wa 4 Jakaya Mrisho Kikwete alipokwenda kupiga hadisi ya ndege Mbayuwayu na ndege nani Gong'ondo, wakati anakwenda kuongea na walimu kule wapi? Kule Lindi. Kwa hiyo nini maana yake? Maana kwamba kila mwanadamu utakachoambiwa ongeza na akili yako. BMT hawakuwa wanatafuta klabu bora inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. BMT walikuwa wanatafuta klabu iliyofanya vizuri kwenye nini? Kwenye nchi. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba, mwaka jana amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, Simba Sports. Simba ni klabu ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Vipi wanapiga kelele timu yako ya kuteuliwa? Kwenye football numbers zinaongea. Kwa hiyo mimi binafsi
sema kilichokubeba wewe Simba ni kushiriki fainali ya shirikisho ambayo wao pia walishiriki
sio jambo dogo. Ni mashindano makubwa. Mimi nimefika hatua gani wakati wao wanashiriki na mimi nashiriki? Hayo mwaka jana.
robo mwaka jana.
Yes.
Wote si hamjafika hata robo.
No, mwaka jana maana yake unazungumzia mwaka huu.
Mwaka jana wao walifika fainali ambapo yeye hakufika.
Yes, na ndio maana mimi nimeteuliwa kwa klabu bora Tanzania. Hakufika.
Msimu juzi alifika.
Msimu juzi tunazungumzia uteuzi, umeteuliwa mwaka jana. Nani amefanya vizuri?
Ndio wanasema kilichokubeba, lakini na wao walishapita
Sio kidogo, ndio tayari namba zimeshaongea. Ndio namba zimefanyaje? Zimeongea. Kwa hiyo kuna muda tuwaheshimu sana hawa waliopewa mamlaka, waliokwenda kufanya jambo kwenye jambo la nini? Kwa usahihi. Tusijaribu kusikia kuchukua maneno ya watu kuja kutukana watu na kudhalilisha pasipokuwa na sababu yoyote. Hawa vijana nafika mahala wanashindwa kulinda miiko ya watu binadamu wenzio, kulinda nini? Utu wao. Leo ukienda kusikiliza kuna baadhi ya maneno ya watu ambao wanaongea unasema so sawa.
mashabiki hao.
Yes, mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanachofanya sio sawa. Lakini mimi naamini tulideserve kwa klabu bora. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko katika uwanja wa KMC, mimi na imani kwamba tutakuja kupata matokeo.
Mbio za ubingwa sasa unazungumziaje? Unaiona nafasi ya Simba kuwa bingwa msimu 100%?
Yes, 100%, 100%. Percent. Yes. Hii ligi 2002, 2003, 2004.
Alama 5.
Simba ametoka kuwa ya 4 kwenye nchi anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi. Dar es Salaam Young Africans anatakiwa ashinde au asuruhu, anacheza na Mbeya na Prison. Hawa Prison ile golini anacheza Yvonne Mapunda, ndani unamkuta fullback Said Msajigwa ile. Ndio mwaka ambao Yanga wanapigika goli 2. Mzee wetu almarhum, sio vizuri kumtaja kwenye vyombo vya habari, alikaa sehemu ambayo inaitwa Maliwato, alikalia nazi mpaka nazi zikapasuka. Mwisho wa siku Simba anashinda, anamfunga FC ya Arusha, anakwenda kuwa bingwa. This is football.
Nakwambia ushindani ule sio wa sasa.
Sawa, waendelee kusema hayo, lakini sisi bado tunaendelea kupambana mpaka mwisho pale ambapo tutakapoamini kwamba kwa mujibu wa taratibu bingwa amekuwa fulani, tutakubali. Lakini je, pia kabla hatujamtangaza na kukubali, tutafanya tathmini. Alikuwa na halali kutangazwa kwa bingwa? Moja, kuna timu zinaongoza ligi mpaka hivi sasa, sheria 17 zingetafsiriwa, walikuwa hawana haki ya kuongoza ligi.
Pamoja na magoli halali.
Ukitaka tuchambue, tuchambue. Unataka usije kuzima maiki.
Tuchambue? Hapana, siwezi zima maiki.
Zanzibar ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Goli ilikuwa halali sio halali?
Kwa mujibu wa masaa 72 goli halali.
Kwa maana kwamba zile pointi 3 ziondoe. No, ngoja.
Lakini kanuni
No, ndio maana nikakwambia utazima mic.
tunaenda kwa hoja.
Nilikwambia utazima mic.
Hapana, hapana.
Nilikwambia Cosmo, nilikwambia utazima mic. Cosmo, twende Ruangwa. Twende Ruangwa. Sheria 17 zingeunda kutafsiriwa. Yanga ingepata point 3. Toa 2 na 3 zinakuwa ngapi? Sasa tusende zote tutafute. Njoo juzi na wewe Cosmo ulikuwa na KMC hapa. Clear penalty 2.
Yanga na KMC.
Yes.
Kamata masaa 72 bado hajaeleza lakini.
Nilikwambia utazima maiki. Na hili nasema kokote. Hili nasema kokote. Njoo na bunduki, njoo na kisu. Kwamba Yanga kuongoza ligi si kwa halali. Kwa sababu makosa ya waamuzi yamepelekea Dar es Salaam Africans kuongoza ligi. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu anaweza kukataa hili.
Ndio inafanya wana Simba mpaka sasa mjiamini inawezekana kuchukua.
Sisi tunaendelea kupambana kwenye ligi ya NBC na tunaamini bingwa anapatikana kwa namna mbili. Aidha kwa na pointi nyingi ambazo mtu mwingine afiki, au baada ya ligi kwisha. Yote hayo mawili kwa mujibu wa kanuni bado hayajatokea kwenye ligi yetu. Maana yake sisi tunaendelea kufanyaje? Kupambana. Na ndio maana unaona wana Simba wamejaa katika uwanja wa KMC kuja kuisupport team.
Bwana, tunakushukuru sana KISUGU.
Asante sana.
Tutakutana baadaye.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.